Zinga akiwa mwanachama wa Yanga lakini pia mshabiki wa Young Africans. Mambo yamekuwa ni mengi sana kwa upande huo. Kizinga, upo vizuri?
Ya alhamdulillah niko safi. Ya niko safi salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya.
Na mambo yanasonga.
Mambo anakwenda anapokujalia Mwenyezi Mungu afya kwa njema ni jambo la kumshukuru, kwa sababu wapo wengine ambao hawajajaliwa kuamka, hawajajaliwa kutoka walipo, wanapata maradhi mbalimbali, wanatabika. Kwa hiyo unapo Mwenyezi Mungu amekuchagua, mshukuru Mwenyezi Mungu, sema asante Mungu kwa kunifikisha hapa na kunichagua kuwa salama.
Bana Kizinga, mshabiki mwenzako wa Young Africans Uchebe Yanga ni rasmi amevalishwa jezi ya mnyama. Natumai clip umeiona inatembea na ameipongeza Simba ambapo amefika. Uchebe amevaa jezi ya Young Africans Kizinga.
Ya amevaa moja kati ya mashabiki bora sana na ninao wakubali ni pamoja na Uchebe. Uchebe anadumisha ule utani wetu wa jadi. Ile ni sehemu ya utani wetu wa jadi. Yes, wamemchukua, nimeona wamemkamata, wamemtia jezi kwa sababu si aliahidi mwenyewe.
Ameahidi kuvaa jezi ya Simba na kuisemea Simba.
Bahati mbaya walimkamata, alikuwa anaondoka na alipita njia mbaya. Kuta kule watu wanatoka zao kuipokea timu wakaruka naye. Kwa hiyo nimeona jezi amevaa, wamemtia na kofia safi tu.
Na kwa wewe unasemaje? Jezi imemkaa ama imempendeza?
Ile jezi haiwezi kumpendeza Uchebe. Sasa kwa sababu alitoa ahadi, sasa sijui kama ataendelea kuivaa au ilikuwa ni kuivaa kwa muda ule, sielewi. Yeah.
Kizinga, baada ya Simba kufika fainali, komenti zimekuwa nyingi sana. Kwa nini Engineer Hersi hakuwapongeza Yanga kufika fainali? Kwako hili imekaje? Ni kama watu wanahitaji pongezi kutoka kwa Engineer Hersi akiwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kwanza hili nataka niliweke wazi kitu kimoja. Wanahitaji pongezi, wao ndio wanahitaji wapewe pongezi. Kwanza kuna vitu viwili lazima wavifikirie au wanaokuwa na uhitaji. Kwanza, jambo la kwanza, huwezi kutoa pongezi kabla ya kufika mwisho. Kwa sababu kumbuka kwamba sio wao tu. Kwa hiyo kama ni pongezi, angezitoa pongezi kwa vilabu vyote. Angewapa wao, angewapa Pyramid, angewapa na Mamelodi, umeelewa bwana? Ana RS Berkane. Lakini shida ni ile elimu ambayo tunatakiwa sisi tuitoe kwa kuwafundisha hawa. Wewe unataka Engineer Hersi? Unataka Engineer Hersi akupe wewe pongezi ikiwa michuano bado inaendelea? Hilo ni tatizo. Ndio maana tunasema mashabiki kama hawa bado tuna kazi kubwa sana ya kuwaelimisha. Yes.
Kizinga, kwa namna ambavyo Simba imefika fainali mambo yalikuwa mengi sana. Wengi wanasema kwamba Simba kufika fainali inapaswa amshukuru Engineer Hersi. Ni kweli kwamba Simba kufika fainali Engineer Hersi ana mchango mkubwa?
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Engineer Hersi amefanya kazi kubwa sana. Kazi miongoni mwa kazi kubwa aliyoifanya Engineer Hersi ni pamoja na kuweka ushawishi mkubwa kwa CAF kuhakikisha watu wa shirikisho wanajitegemea. Tunaona kipindi cha nyuma kulikuwa kuna sheria ile inayomfanya mtu anapokuwa ametereza kutoka klabu bingwa anakwenda huko shirikisho. Kwa ile imekwenda mwisho wa siku, kutokana na kazi kubwa aliyofanya engineer, amekwenda kufanya mabadiliko na kuwashawishi. Ile wameitoa, waliobaki wanapambana ni hao walioko shirikisho. Kwa hiyo na kupitia hili kiukweli amefanya kazi nzuri, lakini mimi nina maombi kama nahodha wa mashabiki. Napokea maoni tofauti tofauti. Kwangu mimi nina maoni ya kumuomba Engineer Hersi.
Umuombe nini Kizinga?
Namuomba Engineer Hersi, ukiwa kama mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika, tunaomba uyafikishe maombi yetu sisi CAF, nenda kawaambie CAF wafanye mabadiliko.
Mabadiliko gani Kizinga?
Mabadiliko wanaotakiwa kuyafanya, warudi kwenye mfumo ule ule. Wale wanaotereza klabu bingwa washuke huku chini, lakini pia huku wapunguze mtu mmoja.
Huku wapi?
Nafasi ya mshindi wa tatu haitakiwi kwenda kwenye michuano ya CAF. Hii michuano imepoteza radha. Na nadiriki kusema kwamba fainali tunayokwenda kuicheza sisi Dar es Salaam Young Africans na JKU itakuwa ni fainali bora kuliko hata shirikisho.
Naomba urudie kwamba fainali ambayo ya Muungano Cup ambao anaicheza Young Africans na JKU ni bora kuliko fainali ya Simba na Berkane, unachokimaanisha
Haki ya Mungu wallahi inathibitisha fainali ya Muungano itakayochezwa na Dar es Salaam Young Africans pamoja na JKU, mabingwa watupu hawa, itakuwa ni bora sana kuliko michuano ya shirikisho fainali yake.
kwamba Uchebe ni kwa nini umefikia huko?
Nasema hivyo mimi kama kapteni wa mashabiki nasema, nathibitisha kwa sababu moja, kwa sababu Dar es Salaam Young Africans hawa ni mabingwa, wameingia fainali. JKU ni mabingwa, wameingia fainali. Sawa. Nasema michuano hii ya shirikisho imepoteza ladha kwa sababu Kwa sababu angalia pale Morocco mwaka jana, RS Berkane mshindi wa tatu, Simba mshindi wa tatu, hawa Stella mshindi wa tatu kwao, na wengine hao tukutu sijui nini wanatoka wapi hao Algeria sijui mshindi wa tatu. Kwa hiyo michuano hii ya shirikisho walioingia nusu fainali wote hawa ni waliofeli kwenye ligi zao.
Kwa hiyo unamuomba Engineer Hersi
Aende sasa akafikishe hili katika mijadala yao viongozi hao wa CAF kwamba wanahitaji kufanya mabadiliko. Michuano ya shirikisho fainali yake imekuwa haina radha, fainali mbovu kabisa tunakwenda kushuhudia, kwa sababu wanacheza watu waliofeli kwenye ligi zao. Haki ya Mungu wallahi nakwambia, kama Simba umefeli kwenye ligi yako nafasi ya tatu, RS Berkane nafasi ya tatu, hao Stella nini wale Stella nafasi ya tatu, Constantine nafasi ya tatu, ina maana hii michuano ya CAF imekuwa haina radha yoyote. Yaani imekuwa ni fainali ya hovyo kuwahi kutokea. Wanacheza watu ambao hasa Simba anakwenda kumtambia nani? Na wakati Simba alipanda gari moja na Coast, wote wamefeli. Yaani ni kama unapanda gari unakwenda Kigoma, si ndio? Simba na Coast wamekwenda Kagongo, Sanze, Migazini, Buhinda, Buyombo, umenielewa? Mwandiga, Mwanga, Ujiji, wamekwenda Basili.
Moja.
Lakini Dar es Salaam Young Africans na Azam wanapanda Mwewe kupitia Terminal 3, wanakwenda wapi? Kuwakilisha nchi. Hawa ndo watu waliofaulu. Mimi nadiriki kusema Azam ni bora kuliko Simba kwenye michuano ya CAF.
Kizinga,
Azam ni bora kuliko Simba kwenye michuano ya CAF.
Simba hii ambayo imefika fainali,
Hii kwani si ni madaraja?
ubora wa Simba uoni Kizinga?
Azam ni bora kwa sababu Azam amekwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa. Simba amekwenda kucheza michuano ya waliofeli akiwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo Azam ni bora sana kuliko Simba. Ndio
Kizinga, Simba hii imefika fainali, Azam ametolewa mapema tu.
amefika fainali, lakini kufika kwake fainali hii ndio maana narudia kusema ni fainali mbovu mbovu kuwahi kutokea.
Fainali wanacheza na RS Berkane. Mnyama analitaka kombe la shirikisho. Fainali ya mwisho anakuja kumaliza hapa nyumbani. Unaiona nafasi ya mnyama kwa RS Berkane?
Sioni. Tuiangalie Simba imefikaje hapo ilipofika. Tuangalie hawa RS Berkane wamefikaje. RS Berkane anakwenda kumpiga Stella chuma 8 nje ndani, si ndio? Simba anakwenda kupata goli moja la kupewa na VAR kwa kumtoa huyu aliyepigwa chuma 8. Kama huyu kapigwa chuma 8, wewe unapigwa ngapi? Kwa mimi nawaona Simba wakienda kufa goli nyingi, kazi watakayokuwa nayo ni kuhakikisha wanachukua mashehe wote wa Tanzania. Watawachukua watumishi wote wa nchi hii, watawatumia waganga wote na wazee wao wote na wapaka mafuta wote pale Benjamin Mkapa. Tegemeeni kuona Mkapa inanuka damu ile. Itanuka uchawi nakwambia.
Benjamin Mkapa.
Kama robo finali ndio ilikuwa vile. Wazee wamekaa siku 4 pale Benjamin Mkapa. Sasa finali itakuwaje?
Fainali patakuwaje?
Uwanja utakwenda, mimi nakwambia mpaka aliyetangulia mwenye uwanja wake ule atafufa. Quality pale nakwambia mimi. Ile quality gani ndugu yangu? Una quality, umekutana na mtu ambaye amepigwa chuma 8, si ndio? Kama mtu amepigwa chuma 8, wewe unashindwaje? Tena kwa goli hilo hapo la kupewa na VAR. Ah, shekhe. Sio kweli.
Bana, komenti nyingi zinasema mashabiki wenye furaha zaidi Tanzania ni mashabiki wa Simba, na mashabiki wa Young Africans hivi sasa inasemekana furaha hakuna kabisa.
Ah, sio kweli. Kama wao wana furaha, mashabiki wa Simba wana furaha kwa sababu wote ni miongoni mwa watu waliofeli. Hebu imagine kwamba wewe umefeli, si ndio? Na ukweli ni kwamba walifeli, wewe umefeli. Na huku ulikofeli umekutana na mliofeli nao wote. Wote sasa huku mnafurahi, umefika fainali. Furaha unayo, si ndio? Sisi watu wa Yanga furaha inaendelea kwa sababu tumefika fainali ya michuano ya Muungano, fainali ambayo itakuwa ni bora kuliko fainali ya shirikisho. Umenielewa? Kwa hiyo furaha sisi tunayo. Aliyekuambia mwana Yanga hana furaha ni nani?
Wanasema hawana furaha
Nani anayesema si furaha ipo? Sisi furaha tunayo. Kwani anayeongoza ligi yetu nani? Ligi ya NBC anayeongoza nani?
Young Africans.
Young Africans. Aliyekimbiwa tarehe 8 nani? Si Young Africans? Eh? Sisi tulikimbiwa tarehe 8. Kwa sisi ni miamba, si majabari.
Umeona umati wa watu uliowapokea Simba pale airport. Hii inaashirisha kwamba Simba ni aina ya klabu gani Tanzania?
Umati mimi nimeuona. Sawa. Kuona umati wale si wanaenda kupokea timu yao. Si wanafurahi wote walioferi. Umeelewa? Ndio maana nimesema kwamba wao kwa kuwa wako kwenye fungu na kundi ambalo ni la watu waliofeli.
Wana furaha na timu.
Kwa hiyo hicho walichokuwa nacho ni furaha kwao. Kwa hiyo bado wataendelea kuwa na furaha na wanaridhika na timu yao. Umeelewa? Lakini mimi ninachokuambia, yatunze maneno yangu, baadaye atakuja kuwa msaada kwako. Simba hii hachukui ubingwa wa shirikisho, Simba hii hachukui CRDB Federation. Simba hii hatochukua NBC. Simba hii hatobeba kikombe cha aina yoyote. Mwisho wa siku utakuja kuniambia.
Wachambuzi wanasema Fadlu yupo kwenye asilimia ya kubeba treble.
Na kuambia mimi, wao wamesema wachambuzi. Achana na hao wachambuzi njaa. Sababu miongoni mwa wachambuzi ambao ni njaa, na nikwambie hili, wachambuzi wengi sasa hivi wameingia kwenye mfumo wetu sisi mashabiki. Sisi tunafanya haya kwa sababu ya utani wetu wa jadi, lakini wao pia wanashindwa kufanya kazi yao ya kuchambua mpira. Wameenda sasa kuingia kwenye mifumo ya sisi mashabiki. Kwa hiyo hao achana nao. Nisikilize mimi kapteni, nakwambia kwa jicho langu la upande wa pili, kwa jicho langu la kuona mbali, kwa jicho langu la nyama na jicho langu la kuona umbali mrefu, siwaoni Simba wakichukua CRDB Federation, siwaoni wakichukua ubingwa wa NBC wala shirikisho. Hawatachukua kitu chochote. Utakwenda kusikia kwenye mapato na matumizi ya mwisho wa mwaka. Watakachojivunia wao ni kuvaa medali.
Bana Kizinga, kwa leo tuwekee nukta.
Bye.
Shukrani sana ndugu yangu.
Bana, asante.
Tumezungumza mengi ya kimichezo mimi na wewe, lakini leo hii nina swali langu moja kwa upande wako. Tukirudi kwenye football, kimpira zaidi uwanjani, tukiachana na ushabiki, ni kweli ligi kuu soka Tanzania bara ni bora kuliko kombe la shirikisho barani Afrika? Tuzungumze kifootball mimi na wewe
Kwanza hatukatai mtu kuzungumza maoni aliyokuwa nayo, kwa sababu ni moja kati ya nchi ambayo tunajivunia kuwa ni Tanzania, nchi ya amani, nchi inaongozwa na jemedari wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ni nchi ya uhuru, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza lake na mitazamo yake. Kwa hiyo kwangu mimi kifootball hapana. Kwangu mimi sio kweli kwamba ligi kuu ni bora kuliko shirikisho.
kwamba
Sio kweli, kwa sababu kwanza hauwezi ili uifike kwanza shirikisho lazima uanze huku chini, lazima uanze ligi kuu, kisha baada ya hapo utakwenda shirikisho, si ndio? Kwa hiyo huko shirikisho kwanza unakwenda kukutana na watu tofauti tofauti, unakutana na watu ambao wame deserve kuwa pale, umeelewa? Kama ni hivyo, ina maana sasa hata huko shirikisho ungewakuta Namungo, ungewakuta Mashujaa, umeelewa? Kwa hiyo kule haendi kila mtu, sawa?
shirikisho
Shirikisho haendi kila mtu, anakwenda mtu ambaye amedeserve kuwa pale. Kuna watu wapo kwenye ligi muda mrefu, hawashuki hawapandi, wako pale pale, lakini hawajaipata nafasi hiyo, umeelewa? Na hata ubora wa vilabu vyetu, hata ubora wa ligi yetu tunaokuja kuupata ni kwa sababu vilabu vyetu vinapambana kuhakikisha vinafika kwenye level ile ya kimataifa. Kwa hiyo lazima tukubali kwamba sio kweli kusema kwamba ligi kuu ni bora kuliko shirikisho. Hapana, kwangu mimi tazamo yangu nakataa, sio kweli, kwa sababu ili ufike level fulani ya juu lazima uanzie huku chini. Ili ufike labda form 1 lazima kwanza uanzie darasa la 7 ndio uweze kufika form 1. Usipomaliza darasa la 7 form 1 unafikaje kama una ufaulu?
ni wazi tuheshimu mashindano ya kombe la shirikisho.
Lazima tuheshimu michuano mikubwa, na ndio maana tunasema ni michuano mikubwa. Hata Ulaya unaweza ukaona kuna klabu bingwa barani Ulaya, halafu kuna Europa. Klabu bingwa ni klabu bingwa, Europa ni Europa, ndio michuano mikubwa barani Ulaya. Na hapo kwetu Afrika michuano mikubwa ni klabu bingwa barani Ulaya, barani Afrika na kombe la shirikisho, ndio michuano mikubwa ambayo tunayo na tunajivunia katika Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi nasema kwamba michuano ya shirikisho ni mikubwa kuliko,
Kwa wewe Kizinga.
nasema michuano ya shirikisho ni michuano mikubwa kuliko ligi yetu.